Anza kumkaribisha ndugu yangu Wafomole aweze kuongea mawili matatu, then tuweze kuwa spidi kidogo.
Jamani tuvae. Jamani tuvae t-shirt jamani.
Karibu.
Kazi yangu hii mheshimiwa, usihangaike. Jamani tuvae t-shirt za mamba sawa jamani. Hebu tujitupie. Tunaenda na wewe jamani, tafadhali kidogo jitambulishe. Masifa sifa yake ni ile ile mbona sema. Masifa bwana. Masifa sifa ni vile vile tu. Okay, Wafomole.
Za jioni ndugu zanguni.
T-shirt za sifa nazo hizi.
Haya. Hapa anasimama ni Wafomole. Hii ni kama vile
Hapo hapo. Akae hapo hapo.
hapa nimesimama kama balozi wa Masifa Entertainment au ambasada wa Masifa. Ndugu zanguni, kitu kimekuja, tukipokea kwa mikono miwili. Imekuja kwa niaba ya wasanii, ya waigizaji, wacheza movie, yaani michezo mbalimbali.
Oh yeah.
Inakuja kufanya kazi na nyie. Sasa kazi kama na hii inakuja na kitu cha kusapoti wasanii na kusapoti wana movie, yaani inatakiwa sote tuwe pamoja. Na ni kitu kama hichi, narudi tena tukipokee kwa mikono miwili ili izidi kupushi kazi zetu hapa kambini.
Oh yeah.
Asanteni ndugu zangu.
Jamani huyu ndiye Wafomo. Wafomo.
Mole alivyozungumza kama balozi wetu wa Masifa Entertainment na Masifa TV.
Oh yeah.
Hivyo nimpe nafasi hii pia Dogo Zuu kuweza kuongea mawili matatu kama balozi.
Dogo Zuu.
Yes, kama mnavyonifahamu mimi naitwa Dogo Zuu
Sikia sauti sasa. Sikia sauti sasa.
na nataka kuambia kwamba Masifa Entertainment imekuja kwa ajili ya kutushika mkono sanaa yetu ya kambini Nyarugusu, si kwa waigizaji, waimbaji pamoja na madancers, kwa vipaji vyetu pia bila kutuunga mkono.
Jamani. Sauti wewe.
Kwa hiyo Masifa TV ipo kwa ajili yetu, sanaa yetu ya kambini kwa sasa hivi tupo juu. Kwa hiyo ningeomba ndugu zangu tuweze kuwashika mkono kwa sababu tumejitolea na wamejitolea kwa kutushiriki, kutushika mkono kwa vipaji vyetu na kwa sanaa yetu ya kambini Nyarugusu. Asante sana.
Ana sauti nzuri huyu. Asante dada. Dogo Zuu.
Haya, asante, maneno mazuri kutoka kwa Dogo Zuu.
Alright.
Ametuasa kwamba tuishike Masifa TV mkono, tuiunge mkono, maana ipo kwa ajili yetu.
Akimaanisha pia.
Nimkaribishe ndugu Nyagoman kwa mawili matatu kwa ajili ya tukio la leo.
Nyago si ndio Masifa kabisa huyu. Ni hatari yani.
Habari zenu ndugu zangu.
Tuko salama.
Ningeomba tupige makofi kidogo kwa nina furaha sana.
Alisema makofi, msichoke jamani, makofi kwa kaza entertainment.
Yes.
Ni makofi.
Nikisema kwamba nina furaha ina maana kwamba kumetokea jambo kubwa ambalo ni la kunisapoti mimi kama msanii. Nyagomeni nimelamba deal nono, mkwanja umeingia na kila baada ya mwezi utakuwa naingia. Niseme tu mimi kama Nyagomeni kwanza, kwa sababu wamenichagua mimi kuwa balozi wa Masifa TV, Masifa Entertainment.
Yaani Masifa yako.
Nitaitendea haki, nitendea haki kwa kwamba hii nafasi yangu ya pili. Nafasi yangu ya kwanza ilikuwa Hyper White, lakini kwamba baadhi ya vitu tofauti ikaweza kwamba tuishie njiani, lakini nadhani kwamba Masifa Entertainment mpaka shughuli imekubalika kwenye uongozi, kila kitu, nasema kwamba nitaipambania na itafika inapotaka kufika.
Hyper White, Wiper Production.
Na kingine ndugu zangu, nataka tu kidogo niongee na nyie ili mnielewe na muelewe Masifa Entertainment labda ni kitu gani.
Oh yeah.
Masifa Entertainment, ukisikia kwanza entertainment, nadhani kwa ndugu zangu wasanii wengi ni wasanii, tunaelewa entertainment ni nini. Entertainment ni kitu cha kusapoti ambacho kinakwamba kinaweza kachukua kitu chako wewe msanii kikakipeleka kwenye nafasi au kukitangaza zaidi tofauti na hapo kwetu. Ndio entertainment kwa uelewa wangu mimi. Lakini kingine kikubwa nachotaka kuonyesha wasanii, unaweza ukatengeneza kazi zako.
Oh yeah.
Nitatoa mfano mdogo kwa ngoma ya Baby Polisi ya yeye Madi na Nata Boy. Ile ilikuwa kazi kubwa, lakini kwamba na uongozi ambao alikuwa nao Na wanunuaji wa kazi za wasanii hawakuutendea haki, kazi haikufika kwenye nafasi ambayo kwamba sisi tulikuwa tunataka ifike. Ngoma iliishia hapa kwetu, kafika kwa ndugu zetu, lakini ngoma kama zile tukizisupport zinaweza kufika na Bebe kafika. Kwa nafasi ya Masifa Entertainment, najua kwamba kwa ndugu yangu msanii usivunjike moyo. Sasa hivi nafasi imekuja tena kubwa kubwa. Hizi nafasi tulikuwa tunaziona kwa kina ndugu zetu kina P-Boy, Apolite. Mimi nilianza kuona ngoma zao kwenye Masifa Entertainment zamani, lakini ilikuwa haijafunguka wala kuonesha watu bana ni hili na hili. Lakini kwa leo sasa wameona waje tena wafunguke zaidi na zaidi. Wanafungukaje sasa? Ina maana wewe kama msanii unaweza kuandaa kazi yako ukasema kwamba bana, mimi nataka Masifa Entertainment isimamie kazi ya mimi kama Nyago Man. Natoa kazi yangu kuanzia leo, lakini Masifa Entertainment ndio itakuwa na hatimiliki ya kazi ya Nyago Man. Kwa mfano, natoa kazi yangu mfano kama Vilombe, naweza nikaiposti YouTube, lakini nikasema kwenye platform zingine Masifa Entertainment wachukue ile kazi waipeleke zaidi. Ndio pale tunapopewa nafasi, bana, kazi yako ikoje? Wanasikiliza iko hivi, iko hivi, unataka tufanyeje? Kwa hiyo ndugu yangu msanii, hii ni nafasi kubwa ya kutuingizia kipato. Mimi nilikuwa nashangaa sisi kazi zetu zinadownloadiwa YouTube, alafu zinapostiwa na nilikuwa naona kama inaandikwa Nyarugusu Music. Yule mtu hajaongea na msanii, hajafanya makubaliano yoyote, hakuna chochote. Unaona kazi yako tu imepostiwa tu bro, alafu watu wanapiga hela kupitia kazi yako, alafu wewe mwenyewe upo. Kikubwa nachokuomba wewe ndugu yangu msanii ambaye uko hapa, ambao upo, kwa sababu najua media zetu ziko hapa. Kikubwa nachokuomba, shirikiana na Masifa TV kabla posti kazi yako. Yaani kabla kazi yako haijapanda, unaweza ukapandisha YouTube alafu ukaja kwa Masifa TV, ukaja kukuta kwamba hiyo kazi washai upload, washai posti. Masifa TV ikichukua ile kazi yako haitokubali kwenda kwenye zile platform zingine. Kwa kikubwa wewe kabla hujaposti kazi yako YouTube, unatakiwa kwanza uonane Masifa TV, Masifa Entertainment, wachukue kazi yako, waiupload kwenye update zingine, ili kwamba nafasi yako au kazi yako upate haki ya kazi yako. Sio kwamba tuone kazi yako imepostiwa na Nyarugusu Music afu hujapewa chochote. Kwa kikubwa ndugu zanguni, ningeomba nieleweshe wasanii hapo, kwa mimi ni msanii na ndio maana naongea kuhusu wasanii. Lakini kuna ndugu zangu waigizaji,
Check the message on screen now.
msiogope. Ndugu zangu waigizaji, msiogope kwamba nafasi imepatikana. Najua kwamba wengine tulikuwa tunaposti kazi tu, au unakaa na kazi unakuwa unaenda studio ipi unasambaza kwenye studio, hujaposti kazi lakini unasambaza kwenye studio. Achana hayo mambo ndugu yangu, andaa kazi yako, andaa story yako, tafuta Masifa Entertainment, wataposti kazi yako na utapata haki ya kazi yako. Ndugu zangu, mimi niseme kwamba hii ni jambo la kuja kuchangamsha sisi kama wasanii. Tutakuwa na vipengele zaidi vingi vingi vya kufanya. Kwa mimi nikiona nimefanya kazi yangu kubwa imeenda, alafu nimeingiza mkwanja mkononi, sio wewe mkwanja kwamba unasubiria ulipe YouTube ufanye nini, hamna. Yaani hapa ni ukweli na uhakika. Kwa hiyo unaweza ukaleta kazi yako, Masifa Entertainment ikakufanyia kazi. Niseme kwamba kwa nafasi yangu mimi kama Nyago Man le captain, kwa mimi waga ni captain. Hata nikiwa nje ya uwanja lazima nitakuwa captain, tutakuwa na washauri, nitakuwa na wamesheni. Kikubwa ni ile kwamba tujue kwamba sanaa yetu imefikia nafasi ambayo ni kubwa sana.
Okay.
Mimi nikwambia tu Masifa Entertainment sio watu wajanja janja. Mpaka nikubali kuingia kwenye balozi wa Masifa Entertainment Plaza. Mimi nafikiri kuna ngoma ya kazi ya Tigers Egwagude. Egwagude iliwahi kupata kwenye vipengele vya kupambana na watu wa Kongo, wakina Bernard Sadibaba, tulikuwa tunapambania tuzo ya wimbo bora wa nyimbo zetu za Kibembe. Nafikiri Egwagude toka namba 1, na kabla ya hapo tulikuwa tunafikiri tu ni utani. Mimi kama mimi sikuwashawishi watu wakapiga kura, lakini baada ya hapo tulikuja kuletewa hela yetu, tukapewa hela yetu kwamba bana mmeshinda, nyinyi ndio washindi. Kwa hiyo nikwambie tu ndugu yangu, hakuna mbambamba. Wewe toa tu mambo yako pungufu. Kama una kazi zako ziko ndani, kama una EP yako, unaandaa EP yako msanii. Sio tuweke nje, tuweke nafasi ambayo tuelewe bro, wakati Masifa Entertainment ipo. Kama huna kipato, tafuta Masifa Entertainment itakupa kipato na utafanya shughuli yako itakuwa kubwa kubwa kubwa. Na kwa nafasi hii mimi kama msanii nitaiomba, na hii nitaongea baadhi kwa sababu na ndugu zangu wa Kongo wapate kujua.
Oh yeah.
Nitaiomba Masifa Entertainment kwa sababu imesema inaandaa au inaweza ikakuandalia hata show. Mimi nitaomba Masifa Entertainment kwenye mwezi wa 7 kwenye malikizo waniandalie show ya kwenda Kongo. Sijawahi kuongea hii sehemu yoyote. Ningeomba Masifa Entertainment, ningeomba ndugu zangu mnisapoti kijana wenu kwenye safari ya kwenda Kongo, nisimamiwe na Masifa Entertainment, nikafanye show Kongo, tukapiga hela na sisi. Asanteni. Ningeomba wewe msanii, hii ni nafasi ndugu yangu.
Oh yeah.
Nafasi kubwa, nafasi kubwa. Nimeongea sana lakini niseme tu shukrani sana kwa Masifa TV, kwa Masifa Entertainment, Masifa TV kwa kuniamini mimi kama Nyago Man, na nitafanya kazi kwa ufasaha. Asante sana.
Oh yeah, makofi kwa ana sifa huyu mtoto.
So labda kwa nafasi hii nitampa Bi Shaida Juma Khan aweze kuzungumza mawili matatu. Asante.
Yeye ndo anang'ata hilo jina Bisha Juma.
Habari zenu mabibi na mabwana,
Salama.
naitwa Shaida Khan Juma. Mimi ni kati ya watangazaji wa Masifa Entertainment. So mtakuwa nami kwenye vipindi vifuatavyo. Mtakuwa kwenye kipindi cha mtaa kwa mtaa, pia kwenye kipindi cha Story Music Trending, pia kwenye kipindi cha Talent Yangu.
Oh yeah.
Asanteni sana, nawapenda sana, support yenu ni muhimu.
Ashanioji. Ameshanioji tayari.
Asante, asante.
Tabiu.
Tumesikia vipindi vyake na nitaomba kwa wale ambao labda wameacha wengine nyumbani tuwafikishie kwamba Bi Shahida tutampata katika vipindi hivyo na kumsikia anazungumza nini au nini kama.
Ashanioji tayari.
Kwa hiyo nafasi hii pia nimkaribishe Bi Ashanti aweze kuzungumza mawili matatu.
Biashati.
Za saizi kwa jumla.
Salama.
Okay, kwa majina naitwa Ashanti Mama Brandi. Najua wengi wananifahamu kupitia hilo jina. Okay, mlizoea kuniona kwenye King Villa TV. Lakini kwa sasa hivi labda ni shabiki wangu ambaye alizoea kwenye King Villa TV. Kwa sikia leo rasmi anioni kwenye Masifa Entertainment.
Kapata juza kina Maulidi Kitenge kutoka EFM kuja Wasafi. Ni jambo la kawaida. Hilo limepita. Tunakufuata huko huko. Tunafuata brand.
Okay, Masifa Entertainment au Masifa TV.
Ndio.
Mimi hapo ni presenter. Napatikana kwenye kipindi cha mapenzi mubashara.
Basi, yule mpenzi wangu nimeenda kumwanika. Hey. Nimeshamwanika mpenzi wangu tayari.
Kipindi cha mapenzi mubashara na mtazoea kuniona every day.
Basi saa 5 usiku.
Okay, asanteni kwa jumla.
Haya ni Masifa.
Achia jiwe.
Makofi kwa Masifa Entertainment.
Wakomole.
Makofi tafadhali. Sijawahi kuona kipindi cha
Ashant my brand, Ashant my brand, mapenzi mubashara, mtaa kwa mtaa, kipindi kizuri sana ambavyo tutapata ladha, tutapata content ambayo inaakisi uhalisia wa Nyarugusu.
ya Allah. Hapo mapenzi sasa.
Nishukuru kwa yote ambayo yamefanyika kwa siku ya leo, kwa muda huu toka tumeanza hadi sasa tumeshafanya mengi.
Oh yeah.
Niwashukuru kwa nafasi hii kama mkurugenzi wa Masifa TV Nyarugusu, na jopo langu ambalo lipo mbele kwenye meza. Nafikiri nimeongea vitu vikubwa sana, na Masifa TV inawategemea, inatarajia kwamba mtatupa vitu vizuri, lakini support yenu ndio jambo la msingi, nyinyi ambao mko hapa, lakini pia media ambazo ziko hapa ambao ni mapartners. Nafikiri tunafanya kazi kwa ushirikiano kuhakikisha kwamba kwa mchango wa kila media au wa kila mtu ambaye ni mdau, tunafikisha sanaa hii sehemu ya juu au zaidi na hapa ilipo. King Villa TV, Alobo Vibe, Alexander, BNK TV na TV zingine, MPTV, wote kwa pamoja bado sisi ni watoto wa baba mmoja, watoto wa mama mmoja, ambapo naamini kwa ushirikiano wetu tutaweza kuhakikisha tunaitoa hapa sanaa ilipo na kuendelea kuifikisha mbali zaidi. Kwa hiyo nishukuru na ni mengi ambayo tumeshazungumza, labda nimwachie nani MC kwa ratiba inayofuata.
Asante. Kabla hujaondoka, kabla hujaniachia, tulikuwa tunaomba kama kuna swali lolote kutoka media waweze wakauliza ili tumalize moja kwa moja.
Haina shida, karibu.
Kama kuna swali yote kutoka media anaweza akauliza na akajibiwa kuhusu Masifa TV na sifa zilizotolewa na kazi na vyote vilivyotolewa. Kama kuna maswali, ruhusu maswali matatu tu tuendane na muda. Mambo ni mengi.
Kama kuna mtu ana swali anaweza akauliza ili
Jamani, kama kuna swali huku
TV ambazo zilizopo kama kuna
TV yoyote. Alexander, una swali? Karibu.
Samahani kidogo lakini jamani, ndugu zangu, hata wewe unaweza kukaa hapo kama msanii, unaweza kauliza, kutuuliza swali lolote ili tukujibu, tukupe maelekezo, labda kuna vingine tumeviacha, lakini wewe ukataka kutukumbusha ili tukuelekeze vizuri. Asanteni.
Na kama utaelewa zaidi, tukimaliza shughuli hapa unaweza ukawafuata Entertainment Masifa na ukapewa maelekezo zaidi. Okay, swali kutoka katika media ya Alexander.
Okay, Masifa oye. Masifa oye.
Oye.
Ya, swali langu la kwanza kabisa nitataka kuelewa kazi ya mshikaji pale Wafombole. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini maswali mengine yatafuata baadaye kwa exclusive interview. Asante sana.
Asante.
Swali tuliloulizwa ni kwamba kazi ya Mafu, hatukusikia kazi yake. Okay, swali limekuja huku,
Kazi ya Wafombole ni kazi gani? Si ndio swali?
ndio labda mkurugenzi anaweza kaliainisha.
Haya, asante.
Ndio.
Tumesema kwamba tuko mtu saba.
Oh yeah.
Kati ya watu saba tunao watu watatu ambao sisi tunawaleta kama brand ambassador au influencer, na kati ya hao tumeweza kuchukua wasanii wawili wanaoimba, lakini pia tunaenda na mtu ambaye ana uwezo au ambaye anaweza akapeleka jambo kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Ina maana mtu ambaye anaweza akaizungumzia Masifa popote alipo na kuweza kuinadi kwa sera zake au kwa taratibu zake. Kwa hiyo Wafombole ni mmoja kati ya mabrand ambassador ambaye ameungana na wasanii wetu wawili ambaye ni Nyago Man pamoja na Dogo Zuzu. Naye ni miongoni mwa wale watatu ambao wataiwakilisha au wataisemea, watainadi Masifa popote walipo kupitia platform zao, mitandao ya kijamii ambayo wanamiliki na sehemu zingine ambazo wanapata nafasi ya kuizungumza. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio kazi yake kubwa.
Okay. Asante sana. Okay, right. Swali lingine kutoka media. Hata kama kuna msanii yoyote ambaye ana swali hapa. Okay. Swali limetoka mbali kweli kweli. Sogea huku. Unaweza ukaitumia hata sauti tu tukakusikia, nadhani ukajitambulisha huko ikawa nzuri zaidi.
Okay, habari zenu wasanii
Nzuri.
pamoja na Masifa Entertainment.
Ndio.
Kwa majina naitwa Olv, mzee wa Dabi. Mimi ni msanii pia, nafanya kazi ya music. Sawa, niseme asante Masifa Entertainment kwa kazi kubwa ambayo mmekuja kutuonesha au ambayo mmetambulisha mbele yetu. Niseme asante kwa hilo, lakini pia ambaye nimemfuata sana ni Nyago Man. Nyago Man ameongea sana. Kwa yule ambaye amemuelewa ataelewa swali langu jamani. Ya, kwa upande wangu nimegundua kwamba Masifa Entertainment itatusaidia kupromote kazi zetu kulingana na vile Nyago alivyoongea. Sasa kama itapromote kazi zetu, Nyago amesema kwamba huwezi ukaposti kazi kabla hujaitambulisha kwa Masifa Entertainment. Sasa swali ni hili, je, watanipostia wao au naposti mimi?
Okay, swali zuri. Nadhani
Niseme kwanza asante sana.
ende kwa Nyago, sio kwa mkurugenzi.
Swali ni zuri na umeuliza vizuri. Hapo kwenye YouTube hatujasimamia sana kwenye swala la YouTube. Na maana YouTube utasimama wewe kama msanii. Lakini kuhusiana kwamba na platform zingine kama Audiomack, Spotify, Boomplay, itaposti Masifa Entertainment ndio itakupostia hizo kazi. Na hapo kutakuwa na makubaliano ya kazi yako. Unaweza kuambiwa bwana kuna 30% za Masifa Entertainment, 70% ni za kwako. Kwa hizo kazi watakuwa wanakuonyesha jinsi kazi yako inavyoenda na inavyofanya vizuri. Na kingine kutokana na hapo kuna mkataba utaisha bana. Kufikia mwezi fulani tutasitisha kukulipa kwenye ile kazi yako tena. Kwa hiyo wakisitisha kukulipa inatakiwa kwamba zile hela zinazoingia zinahusiana tu na Masifa Entertainment. Wewe utakuwa biashara yako itakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo unabaki kula tu hela ya YouTube. Asante kwa swali brother.
Yeah. Okay, nadhani swali litakuwa limefika. Swali la mwisho, tuendane na muda. Swali la mwisho natoka. Na kama hakuna, alright, ni kwamba Mlolongo kuchukua chakula. DJ tupe burudani kwa niaba ya chakula. Asante sana.
Misuka Entertainment.
Fire, baby. Fire, fire, baby. Fire, baby.
Oh yeah. Jamani, twendeni kwa muda, twendeni kwa muda tafadhali. Twendeni kwa muda kuchukua chakula. Oh yeah. DJ, minya. DJ punguza sauti kidogo. DJ punguza sauti kidogo. DJ. Pia kipindi chakula kinatolewa, mimi nikumbushe, au sio, kazi za Masifa Entertainment. Au sio, mimi nitazikumbusha hapa hapa haraka haraka tu. Au sio? Nilisema ni kama mkombozi kwetu, kaja kutukomboa, kutusapoti. Okay, nadhani DJ tukianza burudani utatupa muziki wa kwetu kwetu, hao wenzetu washaweka makopi kopi, makopa makopi kopi, makopi. Okay, nadhani kwamba Masifa Entertainment kupitia Masifa TV kuna vipindi kadhaa ambavyo tumevisikiza, na kipindi hasa murua ambacho nimekipenda zaidi ambacho ni vipindi hatujavizoea kubiashara. Sasa hapa kwenye mapenzi mubashara hapa. Ehe. Nadhani wataelezea zaidi. Nadhani ninavyoelewa mimi katika masuala ya mapenzi haya, nadhani kutakuwa na story mbalimbali, kuna mahojiano mbalimbali, au sio? Hapa hakuna kujibana, hakuna kujifunga, lazima tuseme ya kwetu, ya rohoni, ya moyoni, sijui mengine ambayo tuangalia Ashanti, kwa sababu kazi ya Ashanti kubwa ni kukutocha rohoni, hata wewe unataka kumficha utamsema leo. Okay, nadhani tumepata, kuna mtaa kwa mtaa, kuna vitu vingine vingi sana ambavyo tutavipata kwa dada. Pia Masifa Entertainment imesema haitoishia huku, itahamia hata kwenye michezo. Haya masuala ya football nadhani ni kusupport pia. Masifa ilikuweko ni miaka 6 sasa hivi na bado tena imerudi, imeruhusu kuendelea kusupport. Kwa hiyo kama una kazi yako, tafadhali unaweza ukafika kuonana na uongozi ukaukokota huo mapema kuliko kusubiri mwisho wa mwezi. Kwa hiyo ukaukokota zako mpunga mapema, ukataka uhanango uachane nao, unachukua zako kama ni mamilioni ya pesa unajiwekea mfukoni, unabaki unapigana na kazi yako. Ila cha msingi tufanye kazi nzuri, tuwasi tufanye kazi nzuri, tufanye kazi yenye nidhamu ili kazi zetu zifike mbali, kwa sababu tunasema Masifa Entertainment tunakuja kibabe zaidi na show ya kibabe zaidi. Okay, DJ tuendelee, kipindi chakula kinaendelea kugawika.
Misuka Entertainment.
Yeah. Sasa Faita, kama kazi yako hujarepresent huku njoo ulete mapema. Kama iko tayari njoo mbele kidogo.
You are so sweet my baby girl, unanifanya roho kwenda mbio kuliko Nicole, na sijui kitu nyuma kichuguu na kukiona moyo unadunda na kosa nafuu. Kwanza ugenitende kocha wambea wendo kapige kelele picha ahadi mimi nawe tuishi milele Aisha na ndoto zangu tuwe wawili kama pacha. Move your booty, shake your booty, bring your body, bunny ya niko na data. Move your booty, shake your booty, bring your body, bunny ya niko na data. Siwezi nikakuacha lonely no, kwako nimejaa, niko real baby from all. Sina utaalamu tena
Tunarudi katikati hapo kwenda kuchukua chakula katikati. Kama tumemaliza kwa katikati, ndio tukachukua chakula. Tuungane pamoja na watu wa katikati.
Utimize malengo nawe.
Oh yeah.
Jamani, tuchukue chakula na kuja eneo husika kwa sababu tupate burudani kutoka kwa fighter. Jamani, chukua chakula haraka unakuja tupate burudani kutoka kwa fighter. Atakuwa na ngoma zake mbili ana perform, baadaye tutakula burudani ya wote, shughuli zetu itakuwa imeishia. Oh yeah. Oh yeah. Mama. Eh. Yeah. Yeah. Jamani, tuwe haraka kidogo kwenye chakula.
Kwenye moyo wangu nimekata sakini, umenibamba kwako chakula ya mimi, nilikutafuta mashariki kusini, niseme nini kwako siwezi jamani, ukigeuka nyuma bwege bwege, hicho kijicho kibunia legelege, nimeshazama shachanganya bwege bwege, kibino nyuma umefungasha zegezege, pilipili ya mapenzi inaniwasha
Boss lady, I don't feel it.
Nimetulia nimechili, mpenzi unaniendo vipi? Upenda mama Tanzania wana mama mkwe kakosea, mletea mnyama.
Sijali baba, nakupenda sana. Mama mkwe hajakosea, mletea bwana.
Wewe ndo umeniweza mimi, wewe ndo umeniweza mimi,
Wewe ndo umeniweza mimi. Wewe ndo umeniweza
wewe ndo umeniweza mimi, wewe ndo umeniweza mimi.
Wewe ndo umeniweza mimi. Wewe ndo umeniweza mimi.
Daddy Socrates.
Jamani, kama umebeba chakula unakuja unakaa tupate burudani jamani, muda umeenda. Kama umechukua chakula unakuja.
Wewe ndo umeniweza mi, wewe ndo umeniweza mi. God
Oh yeah.
Besti, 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 besti wa moyo wangu, besti.
Jamani, tumsaidieni haraka tumalize shughuli. Oh yeah. DJ, nipe biti mimi nichane. Mimi nawaweza nawamudu hawa.
Napenda jicho kiminya kwa uchokozi.
Aya.
Mama mia, umeumbika umbika, mimi gari na wendo gia, nipeleke unakotaka.
Wengi vuruge.
Chonde chonde usijikatia, fanya pate presha. Mimi ndo kingi we malikia, nawe fanye kwa tesa. Una maringo, sasa ukinicheki unanikoshaga, yeah. Hivyo viposti TikTok, Snapchat, yeah. Na huo mwendo wako ukitembea ni shida, unawakoshaga wanoko.
Oh yeah. Nadhani ni time tutulie sasa.
Kamudido, kamudido, mimi napenda sijiwezi. Kama Yanga mbele nyuma mwiko, nadeka mtoto, nimezama kwa mapenzi. Abiria siachi mzigo, nimepata jiko, tamuunga mpaka shingo.
Oh yeah.
Chumbani nipe madikodiko, finish kwa kijiko, maana kwako nishafika. Mpaka rumba takuimbia mama, tunapendaga sana mapangani.
Yaani mimi nakosa kazi kweli.
Mwele anga ukashapobala, nikukone hata iwe janga. Mama mia, umeumbuka umbika, mimi ndo gari na wendo gia, nipeleke unayotaka. Chonde chonde usijikatia, fanya pate presha. Mimi ndo kingi we malikia, nawe ufanye kwa tesa. Una maringo, ukikuitaga kwa upole unaringa. Una hasira chipsi unataka pizza. Na kusifia sana unavimba. Bea ukosa wa yeah.
You are so cute my baby girl, unanifanya roho kwenda mbio usiponicall na sijui kitu nyuma kichuguu napokiona moyo unadunda na kosa nafuu. Kwanza pungi msele kausha wambea wanuko pige kelele pisha ahadi mimi nawe tuishi milele Aisha na ndoto zangu tuwe wawili kama pacha. Move your booty.
Nitoke